Harmonize bana ni kama yuko serious sana na nchi ya Marekani. Yaani hataki kurudi Bongo hivi hivi, anataka afanye ajenge msingi wake, yani zile roots azijenge kweli kweli pale nchini Marekani, kwa sababu jana alituambia anataka kuinvest sana kwenye sound kuliko mapromotion na nini, kwa sababu anaamini kilichomfikisha mpaka pale ni muziki mzuri na wala si pesa. Hakuwa na good budget, ni muziki mzuri, ile sound ndo ilimfanya afike pale. Na leo anatuambia bana amefanya kazi na Bob Shmurda kutoka nchini Marekani, na hizi sio story. Trust me, hizi sio story, kwa sababu mara baada ya Harmonize kupost kwenye Insta story yake, naona na Bob Shmurda amemtag Bob Shmurda. Bob Shmurda pia ame respond, ame repost, alafu akaandika kwamba anataka kurudi kwenye mizizi yake, kwa sababu yule jamaa tena akafanana na Country Boy, yani yule mshikaji kama mbongo tu, yani si ni black, ni black America, so anataka kurudi zake Africa. Anasema on the way, kwamba kitu kinakuja yani. So Harmonize amefanya kazi na Bob Shmurda. Huyu ni rapa mkubwa sana kutoka nchini Marekani. Bob Shmurda, yo yo. Bob Shmurda, I'm talking about Bob Shmurda. Yo. Karibu sana, hii ni ETrending ya Rick Media. Your girl Sarafina Jerry, always niko hapa kukupa stories za namna hii zinazo trend kwa upande wa burudani. And leo kama kawa niko na Harmonize, na yeye bado ana mengi sana ya kutu surprise kwenye huu ulimwengu wa muziki. So yeah, Harmonize bana, yeye anazidi kutuonyesha kwamba ana mengi sana ya kufanya na huu muziki. Huyu ni star wa muziki kutoka Tanzania. Mwimbaji wa Bongo Flava tu huyu kutoka kwetu Tanzania. Yeye amekamilisha kolabo yake na rapper Bob Shmurda kutoka huko nchini Marekani, na akiwa huko huko nchini Marekani. Lakini pia Harmonize kama nilivyokuambia amethibitisha hilo kupitia Insta story yake kwa kuandika Konde Boy and Bob Shmurda. Anasema nimependa huu wimbo. Harmonize kaandika hivi, Konde Boy Bob Shmurda, akamtagi pale akasema, afu akaweka location inasoma Los Angeles, California, alafu akaweka emoji za rocket hizi kwamba imeenda hii imeenda, alafu akaandika love this sound man. Alafu kwa upande wa Bob Shmurda, yeye pia amerepost ujumbe huo pale kwenye Insta story yake, ambapo amerepost kutoka kwa Harmonize kila alichokiandika Harmonize, alafu yeye akaandika on the way had to tap in with my roots, kwamba anatakiwa aungane na mizizi yake. Mizizi yake si Afrika, so Harmonize ni Mwafrika kweli kweli, tena Watandahimba huko Chitohori huko, sijui unanielewa. Harmonize ni Makonde huyu, ukiwaona kama wana undugu fulani hivi, kwa sababu Bob Shmurda kama unavyomuona kafanana fanana na Country Boy. Country mwenyewe amewahi kuniambia najua nimefanana naye hadi vituko vituko vyake, mizinguo kama mimi tu. So yeah, Harmonize amempata Bob Shmurda kwenye ngoma yake. Bob Shmurda ni moja kati ya rappers ambao wanazingatiwa sana. Unajua since ameenda jela akatoka, kila mtu anataka aone maajabu ya Bob Shmurda na nini. Alitoka kama mwaka 2010 na I don't really remember kama ni yani huko 18, 19, 20, 21 hapo kwenye miaka hiyo ndo alitoka, na ilikuwa nzuri sana kwa sababu kila mtu alikuwa amemiss kwenye muziki na nini. So Harmonize kumpata mtu kama Bob Shmurda kwenye ngoma yake hii ni kubwa sana na itamsogeza sana sana Harmonize, kwa sababu trust me, Bob Shmurda na kijiji cha watu duniani ambacho kinamfuatilia, yani kiasi cha kwamba akisema akusanye mashabiki zake, anatengeneza mji wake, anawapata wengi kabisa vizuri kabisa, kwa sababu watu wana love na huyu mshikaji. Alafu ni rapper ambaye ni free minded, yani ukimuona the way anaishi, the way yani mambo yake, utamuona jamani free minded, kwa sababu he was there since way back, yani anafanya muziki wake, anafanya mambo yake. Na kwa soko la Marekani, Bob Shmurda yani ni mtu ambaye makampuni yanaweza kuinvest kwake kwa sababu tayari amesha gain trust ya watu. So kumuona mtu kama Konde Boy leo anafanya naye kazi, kwanza ni dalili nzuri ya muziki wa Bongo Flava, lakini pia ni dalili nzuri ya wasanii wetu kupata mianya ya kufanya kazi na wasanii wa nchini Marekani. By the way, wanaweza kawa wameclick sehemu tofauti tofauti, sio kwenye muziki tu. Unajua kuna mambo fulani Bob Shmurda anayapenda, Harmonize pia anayapenda. So yeah, Bob Shmurda pia anapenda wanawake ambao nyuma kidogo majaliwa, yani wamejaliwa. Harmonize same. Bob Shmurda pia anapenda mambo. So as you can see, Harmonize, yeah, she I'm just saying, but big thing ni kwamba Harmonize amefanya kazi na Bob Shmurda, na pia Harmonize anazidi kututhibitishia kwamba hajaenda bure kufanya Single Again tour, I mean Single Boy tour nchini Marekani. Amefanya makolabu. Jana tu nilikuwa nakwambia hapa amefanya kazi na wakina King Saha wa Uganda, which is anaenda kutanua soko lake la muziki nchini Uganda kwa sababu King Saha ana nguvu ya ushawishi nchini Uganda. Lakini pia amefanya na Queen of Dancehall, though ngoma haijatoka lakini kashafanya naye Spice. So utaona Harmonize ni kama amejizatiti kufanya kitu kwenye muziki wake, na inshallah tutaona mengi mazuri kwa sababu Mungu huwa amwachi mtu ambaye anajitahidi kufanya kazi kwa nguvu zake zote, kwa akili zake zote. Unaona mtu akikwambia nimeinvest kwenye huu muziki, ni kweli ameinvest. Unaona Harmonize anavyo work hard. Unaona, okay, I'm not really close to him but I can see kama unavyoona wewe. Mtu anavyopambana kukutana na watu pia unajua ni mapambano mtu anafanya. Kuna wasanii wangapi ambao hawajafanya alichokifanya Harmonize. Leo hii mtu anatoka mtu mmoja anaenda mpaka Marekani anafanya tour yake, anaenda Australia anafanya tour yake, na ni ngoma moja tu ambayo imeleta matokeo makubwa yote haya, mpaka ameipa jina tour yake ya ngoma kwa sababu anaamini ngoma ndo imemfanyia haya na si ngoma nyingine bali ni Single Again. So bado naendelea kusema Single Again ni baraka kwenye muziki wa Harmonize. Leo hii anafanya makolabo yote hayo akiwa nchini Marekani, which is miaka 20 nyuma ilikuwa si mtu ambaye anafahamika hivyo. Leo hii mimi nakaa hapa namzungumzia chochote atakachokifanya kwa sababu tayari ana potential mtaani, tayari amegain hiyo niseme nini, hiyo fan base ambayo watu wengi wameikosa. So hata nafikiri hata Diamond akikaa hivi anasema yes, I'm proud of him, kwa sababu sikuwekeza tu pesa yangu, niliwekeza kwa mtu ambaye ana vision kubwa. Yaani kama leo hii Harmonize angekuwa kwa Diamond, pengine angekuwa ni mshauri wake wa karibu sana. Na for what I heard ni kwamba Diamond alikuwa anamkubali sana Harmonize, na pengine nisiseme alikuwa, huenda mpaka sasa hivi anamkubali sana, kwa sababu hiki alichokifanya au hivi anavyoendelea kuvifanya ndivyo Diamond anavyovipenda. Hakuna baba ambaye anapenda kulea mtoto ambaye ni lazy lazy, na baba anapenda, mimi nimekushika mkono mpaka pale, nimekusomesha mpaka chuo kikuu, I just want you to be there, fanya kazi, pata familia yako, lea. You understand? Ndo kila baba anakuwa proud kwa mtoto wake ambaye anafanya hivyo. So ni 100% and I'm proud to say that Harmonize ni moja kati ya watu ambao Diamond anajivunia sana kuwasaidia. Yaani anatembea kifua mbele kwamba niliwekeza pesa, kwa sababu hata akili za Harmonize 90% Diamond amechangia, kwa sababu yeye ndo alifungua njia kwa Harmonize, na ndio maana Harmonize ukimuona mpaka leo ana tattoo ya Diamond, kwa sababu anafahamu ni kwa kiasi gani mwamba amecheza kwenye maisha yake pati kubwa sana mpaka yeye amefika pale. So big shout to Harmonize na hizo mbinga mbinga anazozifanya mpaka anafika huko kufanya kolabo na Wamarekani. Big shout to Diamond Platnumz kwa sababu alipanda mbegu njema kwa Harmonize. That's it. Drop your comment there kama una chochote cha kusema. Mi nimekuletea taarifa ya Harmonize kufanya kolabo na msanii wa Marekani Bobby Shmurda. And of course, nilikuwa na Webline Computers. Bye bye.